Here because of you, and we love you, so it's you. Waiting for you is so worth it, baby. It's you, it's you, it's you, it's you. You I wanna love for life. It's you, it's you, it's you, it's you. You I wanna hold tonight. It's you.
Regina Kiwele maarufu kwa jina la kisanii Gyna, msichana mtanashati, mcheshi na mwenye vipaji lukuki, kuanzia sanaa ya uigizaji, ubunifu wa mavazi hadi utunzi na uimbaji wa muziki.
Trees and sunlight in your eyes.
Muziki wake unakwenda kwa mahadhi ya soul, na hapa ndipo anapojitofautisha na wanamuziki wengine wa Bongo Flava.
'Cause some of them want to use you, some of them want to be used by you, some of them want to abuse you. But as for me, all I want to is you, it's you, it's you, it's you, it's you.
Gyna amekuja na onyesho lake kwa jina la Usiku wa Kahawa, yani Kahawa Night, akisadifu kinywaji cha kahawa na vikorombwezo vyake kama kashata. Gyna ameanza kutoa burudani jukwani kwa mara ya kwanza mwaka 2021 na mwaka 2022 amefanya tena onyesho la Usiku wa Kahawa, safari hii onyesho likifanyika ukumbi wa Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mara yake ya pili.
Alright, think alright. Yeah, drip, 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 my cup is overflowing. Tip, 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 my piggy bank blowing. I'm rolling, I'm balling, falling for you, homie. Wait, why? I wasn't ready, damn, I wasn't ready to fall for you, baby. Mi nataka penzi, this feeling is amazing. Toka zangu Mbezi na kupata Kinyerezi. Call me crazy, mi najua ni mapenzi.
Kama ilivyo kawaida, maandalizi kabla ya onyesho lolote ni kitu muhimu. Gyna anaanza kuhabarisha umma juu ya onyesho hilo akiwa na wenyeji wake Makumbusho ya Taifa.
Lakini kuna moja ambayo ni mpya ambayo nimefanya na producer wa Ufaransa anaitwa Labo. Ningependa kuwapa kidogo tu just intro the chorus. Inaitwa Palm Trees and Sunrise. I see palm trees and sunrise in your eyes.
Trees.
Kwa hiyo sisi kama Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni tunasubiri kwa hamu onyesho hilo tunapomalizia mwaka huu wa 2022 na kuukaribisha mwaka wa 2023, huku tukisherehekea vipaji halisi vya Kitanzania msimu huu wa sikukuu.
Kisha ni mazoezi ya kuimba mbashara jukwani, yani live band. Mazoezi ni kama timu ya mpira inayojiandaa na mechi ya mashindano.
Pam, pam. Kidogo. Yeah. Drip, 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 my cup is overflowing. Tip, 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 my piggy bank glowing. I'm rolling, falling, falling for you, homie. Wait, why? I wasn't ready, damn, I wasn't ready to fall for you, baby. Mi nataka penzi, this feeling is amazing. Toka zangu Mbezi na kufuata Kinyerezi. Call me crazy, mi najua ni mapenzi. Mtu apige hiyo chini. Ni mapenzi. Yeah. Call me crazy, mi najua ni mapenzi. Ni mapenzi.
Muziki na wacheza mpira hatuna tofauti sana kwa sababu mazoezi ndio yanayotengeneza show ama ile mechi. Kwa hiyo mazoezi yana changamoto kidogo, especially kwa sababu tunafanya band. Wasanii wetu wengi wameshazoea kufanya instrumental, ikiwa kwamba nyimbo zao zina play just zile vinanda lakini bila sauti. Lakini sasa this time ni wana play live music. Kwa hiyo imetupa changamoto kidogo, lakini changamoto nzuri ambayo tumeona wengi wamefanya vizuri Na show kwa kweli mpaka sasa hizi inaonekana ni nzuri, bado tu kuiunganisha na kuweka kila kitu. Kwa hiyo imeenda vizuri sana. Nyimbo ni nyingi na kama tulivyoahidi tunatoa tatu kwa sababu moja tayari ishatoka It's You, lakini nyimbo mbili ambazo hata wewe umekuta tukifanya mazoezi ya Tell Me na Palm Trees and Sunrise ni nyimbo ambazo mashabiki wategemee. Kama kawaida mziki wangu ni wa soul, lakini kwenye huu mziki wa Palm Trees and Sunrise tumepata hata shida kidogo na band jinsi ya kuweka sawa, kwa sababu huo ni jazz imechanganywa na hip hop. Kwa hiyo ina mandhari ya jazz pamoja na hip hop, umechangamka kidogo na upo tofauti kidogo na nyimbo ambazo huwaga nimezoea kufanya. Yeah, kwa hiyo mashabiki wategemee kitu kizuri kiukweli. Yes.
Kwa ujumla unaambia nini mashabiki wategemee burudani ya aina gani? Itakuwa ni kama ile mwaka jana au hii ina viwango vya juu zaidi?
Hii kwa kweli mashabiki wategemee viwango vya juu zaidi kwa sababu tumeongeza hata genre zimeongezeka zaidi. Mara hii mimi nitafanya soul, jazz na hip hop, lakini pia tuna traditional music, tuna hip hop artists ambao watakuwepo, kuna R&B artists, kuna bongo flavor. Kwa hiyo watapata, yani mshabiki atakaye kuja yeye anapenda muziki wa aina fulani, kila muziki utapatikana huo usiku. Kwa hiyo wajiandae kuja kufurahia na kuenjoy muziki wa kila aina.
I see palm trees and sunrise in your eyes. I fantasize when I see your eyes. I realize we are for life. You shine a light up in my heart. I feel alive.
Mazoezi kwenye jukwaa halisi ni muhimu pia. Hapa wanamuziki na wasanii mbalimbali kuanzia kareti hadi sanaa za maonyesho zinafanyika jukwaani.
Slow, better time meaningful. Bila wewe mimi so. What you are feeling, I could feel. Baby, come and make it real. Tuwashangaze for real. Niambie wewe, mimi nikuelewe, unielewe. Najaribu kukupenda. I'm trying to love you. Najaribu kujipenda. I'm trying to love me too. Najaribu.
Yes, tuko na Fay Heroes ambao watafungua show yetu kwa shamra shamra sana na mapanga yao. Of course ni kitu cha tofauti sana na ni mara yao ya kwanza kuweza kuwa kwenye stage za Kahawa Night, na pia sisi tunafurahi sana kuwa nao, lakini pia kama tulivyosema tutakuwa na wasanii wengine mbalimbali. Kwa hiyo kama mnavyosikia saa hizi tuna traditional, kwa hiyo ni show ambayo itakuwa na maudhui tofauti tofauti.
Kabla ya Gyna kupanda jukwaani, yanafanyika maonyesho kadhaa kutoka kwa wasanii mbalimbali. Jukwaa limevutia wasanii hawa na kusema fursa walioipata kwenye usiku wa kahawa utawatangaza kitaifa na kimataifa.
Nyumbani tajenga boma boma, uje tukae, hawatupati tena. Next level, mbali next level, mimi nawe next level, mbali next level, pati tena next level, mbali next level, mimi nawe next level, mbali next level. Wahenga walishanena kifacho mtu chake wala hawajakosea. Usije na cha dilema maana kukupata we sijasingiziwa. Sungura maarufu kwa ujanja, Mchina maarufu kwa viwanda, Wakomi maarufu kwa uwanja, magoli ya Samatta na kukupata ni bahati, maana wenye pesa nao washakupigania na wakikukosa kama gari we mwendo kasi, maana ushawapiga bao tukawashushe gao wakapoza kona kona, vidonda moyo na pona pona, palipochanika mitashona aye kuna nitapika dona dona, magoli nitafunga kona kona, nyumbani tajenga boma boma, uje tukae, hawatupati tena. Next level, mbali next level, mimi nawe next level, mbali next level, pati tena.
Microphone and bless it with such work of art, aiming straight to the sky like I'm shooting them darts. I'm gonna be old, my hair gonna be white, but I still flow about this black life. It's all that matters, protecting my brothers through the same hoops how I met your mother. My same mission is to always be efficient. If money's in the water, then I love to be a fisher. Magoma yapo mengi tumekosa tu bajeti, sone tumechana ndani tumejaza kreti. Ni asili asili hizi pay za gazeti. Because about the reals and the saints of the petty. Got my Z's boy, chill boy, real boy, then it's this kill boy. Every time I kiss boy, now he took a Truth Records, Paka Kino, machozi ya muziki, rest in peace Latino. Shapiga hits, me hits, me this respecting. Me na you kama Mobb Deep. Now put your hands in the
Kwa sababu maisha sasa hivi hayako na njia moja. Kwa fanya vyote ambavyo vinawezekana, kwa sababu vipaji Mungu anatoa vingi. Anaweza kawa mtu mmoja akawa na vipaji vingi, kwa hiyo ni jukumu lake kuvifanya kazi hivyo vipaji, kwa sababu kina moja kinaweza njia ikafunga, kingine kikafunguka, ndio hivyo. Lakini pia mazingira yetu hamna fursa nyingi za sanaa, ukianzia mashuleni. Kwa hiyo vijana wanapopata vipaji watafute maeneo ambako wanaweza kuendeleza vipaji vyao.
Mtu ataingia kuimba, mwingine ataingia kuchana, mwingine atafanya style ya mapanga, mwingine atacheza kata, unajua. Kwa hiyo watu wana enjoy. So far so good. Tunapenda watu wawe na furaha pia, kwa sababu mashabiki ndio kila kitu. Vijana ambao wana vipaji pia tunawaambia watumie vipaji vyao vizuri, kwa sababu vipaji vinaweza kumpa mtu maisha. Vipaji vimesababisha leo mpaka unaniona napendeza, navaa kwa sababu ya michezo ya ngumi imenifikisha hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. So mwenye kipaji akitumie vizuri, mpaka leo naweza kuungana na vijana wenzangu tukaja tukafanya show. Kama unavyoona Fai Heroes ina timu zaidi ya watu 30. Sio mchezo kwa kijana mmoja kuwa na timu ya watu 30, wanapata mshahara, wana familia zao, lakini wana kwa ajili ya michezo ya ngumi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nafurahi show ya leo imekuwa ni show nzuri na ni show ambayo sijatarajia kufanya kitu kama hichi. Nimefanya kitu kizuri, watu wameenjoy, kwa hiyo naamini nitafanya kitu kizuri zaidi. Kama kuna nilipokosea nitajitahidi kufanya kitu kizuri zaidi ili watu wapate kuenjoy na kitu ambacho nakifanya.
Gyna anapanda jukwaani kwa nyimbo zake nne ambazo zimekonga nyoyo za mashabiki wake.
Trees and sunrise in your eyes. I see pine trees and sunrise in your eyes. Yeah, drip, drip, drip. My cup is overflowing. Tip, tip, tip. My piggyback rolling. I'm riding, I'm balling, falling for you, homie. Why? I wasn't ready, damn, I wasn't ready to fall for you, baby. Mi nataka penzi, sio lazy. Natoka zangu lazy na kupata Kiingereza. Kumbe penzi mi najua ni mapenzi. Ni mapenzi. Hey, it's a demon, but it's so clear. In your eyes, I see the me I never seen before. We stay slow, but with the flow, we need to know where we should go.
Night. Band, let's give them something else, because we're here because of you and we love you, so it's you. Ooh, ooh. I look deep in your eyes and all I see is new life. What a sight. Baby, if you tell me the right words at the right time, baby, you'd be mine. I keep digging, I'm searching for love. I'm searching for you 'cause you give me life. Sunset to dawn, you're the one I wanna hold. I'm learning a new way to love you, baby. I'm waiting for you, it's so worth it, baby. It's you, it's you, it's you, you I wanna love for life. It's you, it's you, you I wanna hold tonight. It's you. Tutafika mbali, mimi na wewe tutafika mbali tukishikana. 'Cause some of them want to use you, some of them want to be used by you, some of them want to abuse you. But as for me, all I want and need is you, it's you, it's you, it's you, you. I'm learning a new way to love you, baby. I'm waiting for you, it's so worth it, baby. It's you, it's you, you I wanna love for life. It's you, it's you, you I wanna hold tonight. It's you, it's you, you I wanna love for life. It's you, it's you, you I wanna hold tonight. Wewe, wewe. It's you, it's you, you I wanna love for life. It's you, it's you, you I wanna hold tonight.
Gyna anasema onyesho lilikuwa zuri na mashabiki wake wamefurahia unywaji wa kahawa na nyama choma. Umewafanya mashabiki wake kuaga mwaka 2022 kwa furaha na bashasha tele.
Kwa hiyo mwakani sitaki kuharibia, lakini itakuwa moto zaidi. Of course nimeimba mbili mpya, moja mpya kabisa, moja nilishai kuiperform na najaribu ni soundtrack kwenye filamu ya It's an international film, Dodoma the Movie, ambayo ina wasanii kutoka nje nchi kama 6 Afrika. Kwa hiyo hiyo ni soundtrack yake najaribu, lakini pia Palm Trees and Sunrise ni wimbo ambao nimefanya na Labo Clandestco ambaye ni Mfaransa, na yeye nilikutana naye kupitia Hapa hapa Tanzania Hip Hop Asili, kwa hiyo tukafanya mziki. Kwa hiyo tutegemee vitu vingine vipya zaidi kwa mwakani, ila kwa sasa tusubirie EP ambayo tutaiachia mwanzo wa January. Ni kweli kama unavyoona Kahawa Night ni platform ya kuwapatia wasanii pia na wao nafasi ya kuweza kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo mimi ninawashauri wasichana wenzangu, msikate tamaa, pambana, pambana, pambana na kipaji chako, simama nacho, muweke Mungu kwanza, lakini fanya kazi, usiweke tamaa mbele.
Wasanii wenye vipaji hapa wanahimizwa kuonyesha vipaji vyao kwa hadhira, kuongeza ubunifu katika kazi zao ili kupata mafanikio ndani na nje ya Tanzania.
Atafika mbali kwa sababu kipaji anacho, anajiamini na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo naamini atafika mbali kabisa. Wasiogope, wajitokeze, wajiamini, wataweza. Kama Gina ameweza na wao wataweza, watafika mbali.
Kwanza wajitambue wana nini ambacho wanacho katika vipaji vyao, na wajitahidi kuvitoa vyote, wasifiche fiche, kwa sababu dunia ni kubwa na dunia inaenda kwa haraka sana.
Hakika onyesho la Kahawa Night limekuwa la kusisimua sana. Limefunga mwaka 2022 kwa kukonga nyoyo za mashabiki wake, na sasa maandalizi ya Kahawa Night 2023 mitamboni.